Mwalimu wa shule ya msingi Kipera katika manispaa ya Tabora, Solo Boniface, amepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Tabora akituhumiwa kwa makosa mawili ya ubakaji wanafunzi wake wawili kwa nyakati tofauti. Juma Kapipi alikuwepo mahakamani.
Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Tabora mjini. Mwalimu Solo Boniface alifikishwa mahakamani hapa na kupandishwa kizimbani akikabiliwa na makosa mawili ya ubakaji katika shauri namba 91 la mwaka 2018. Akisoma maelezo ya kosa kwa mara ya kwanza mbele ya hakimu mkazi wilaya ya Tabora mjini Sarafina Nsana, wakili upande wa Jamhuri Tito Mwakalinga aliiambia mahakama kuwa mtuhumiwa Solo Boniface ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Kipera iliyopo kata ya Tumbi hapa manispaa ya Tabora anadaiwa kutenda makosa hayo mawili ya ubakaji kwa nyakati tofauti kati ya Januari 2017 na Septemba 2018 kinyume na kifungu cha 130 kidogo cha kwanza kwenye mabano. Wakili Tito Mwakalinga amefafanua katika shauri hilo, Mwalimu Solo Boniface kosa la kwanza anadaiwa kulitenda mnamo tarehe 5 Septemba mwaka huu kwa kumbaka mwanafunzi wa kike wa shule hiyo ya msingi Kipera, jina limehifadhiwa, ambapo kosa la pili anadaiwa kulitenda kati ya Januari 2017 na 2018 kwa kumbaka binti mwingine ambaye pia alikuwa ni mwanafunzi wa shule hiyo ya msingi. Mwalimu Solo amekana kuhusika na tuhuma hizo zinazomkabili baada ya kuhojiwa na hakimu mkazi wilaya ya Tabora mjini Sarafina Nsana, huku akiweka milango wazi ya kuomba dhamana. Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo ya msingi Kipera Habyarimana akishirikiana na mratibu elimu kata wamefanikiwa kumwekea dhamana baada ya kukamilisha masharti ya bondi ya shilingi milioni 4 ambayo mwalimu Solo alitakiwa kutimiza na hivyo ameachiwa kwa dhamana. Mtuhumiwa Mwalimu Solo Boniface anatarajiwa kupandishwa tena kizimbani mnamo tarehe 3 Januari 2019 kwa ajili ya kuja kusomewa hoja za awali katika shauri la msingi linalomkabili. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Mkoani Kilimanjaro, mhasibu wa bodi ya kahawa nchini TCB Frank Mrema amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi akituhumiwa kutumia nyaraka za udanganyifu na kuisababishia bodi.